Wa haddu aurati rajuli, na hukumu ya uchi wa mwanamume, inda jamahiri lilmi, kwa maulama wote ambao waliopewa elimu ya kisheria, ma baina surati warukba, ni baina ya kitovu na magoti. Maulama wamekubaliana hivyo. Uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti yake. Wayambaghi lirajuli idha salla, na inampasa huyu mwanamume pindi anaposali, an yakuna ala mankibaihi ma yasturuhu, kuwe juu ya mabega yake kuna nguo ambayo iliyomstiri ama kumhifadhi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, la yusalli ahadukum, asiswali mmoja wenu, fi thawbil wahidi, katika nguo moja, laisa ala atiqaihi shay'un, kusiwe juu ya mabega yake chochote. Ikawa umeamua kujifunga kuanzia sehemu ya juu ya kitovu, ukijua ya kwamba kitovu ni uchi, magoti ni uchi, ukaamua kuvaa kikoi chako au saruni yako, ukawa umehifadhi kitovu chako pamoja na sehemu ya chini, ikawa juu kwenye mabega mwili wako uko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama, hii ni hadithun sahihun, amelikataza jambo hilo, enyi waumini. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi vijana huwa tunalifanya. Unamkuta kijana amevaa vesti, anaingia msikitini ikiwa mabega yake juu yapo wazi, akijua mimi nimestiri sehemu nyingine, kuachia mabega kuwa wazi sio tatizo. Sio mimi na nukuu maneno ya Mtume, haifai mtu kusali na nguo moja na ikawa juu ya mabega yake hakuna vazi lolote. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 359. Muslim kaipokea kwa nambari 516. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi An-Nasai, utaipata kwa nambari 768.